Katika kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika vizuri, ni imani yetu kwamba mnada huo ambao umeanza tena leo baada ya kusimama kwa takriban miaka 6 iliyopita, Mheshimiwa Waziri, itakwenda kuhakikisha kwamba tunapata haki katika ushindani wa wafanyabiashara wote, watapata haki sawa, lakini kwenda kukuza biashara ya vito, na kwa sababu biashara inafanywa wazi, na hii pia itaenda kusaidia kuhamasisha wafanyabiashara na wachimbaji kuhakikisha wanapata na wanatunza, wanatengeneza madini ya Tanzanite yenye viwango na ubora wa hali ya juu ili waweze kuwa na uhakika wa soko. Lakini pia mnada huu ambao unakwenda kufanyika leo unakwenda kuongeza pato la serikali. Pato hili la serikali linakwenda kufanya shughuli mbalimbali. Moja ya shughuli ambazo zinakwenda kufanyika ni kuhakikisha kwamba tunaongeza kiwango cha elimu katika kutekeleza sera hiyo, afya pamoja na miundombinu. Mheshimiwa Waziri, katika mji huu wa Mererani tumejenga barabara ya kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 1.2 ambayo imegharimu takriban bilioni 1. Fedha ambayo imeletwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na fedha hii ambayo imeletwa tunaitegemea iweze kwenda kusaidia ukuaji na kutengeneza tija katika swala hili la madini. Barabara hii ya lami imetengenezwa vizuri, ina mifereji, lakini pia imewekwa taa zipatazo 36. Ni mojawapo ya jitihada kubwa za serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan za kubadilisha mji wa Mererani uwe mji wa kisasa, uwe mji wa kileo, uwe mji unaoendana na madini yenyewe ya Tanzanite. Mpango wa serikali ni kuendelea kuongeza barabara za lami katika mji huu. Lakini hivi ninavyozungumza na wewe, wenzetu wa TARURA wameendelea kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo marekebisho na maboresho ya barabara mbalimbali ambazo zimepata athari kubwa ya mvua ambazo zimenyesha na mvua ambazo zinaendelea. Kwa hiyo ukarabati na utengenezaji wa barabara katika mji wa Mererani ni swala endelevu na mafundi wapo kazini, na hivi ninavyozungumza na wewe sasa hivi tuna mkataba mmoja na mkandarasi ambaye anaendelea kufanya maboresho katika maeneo ambayo yameharibika. Lakini kwenye kuhakikisha kwamba pato la serikali linaongezeka ili tupate fedha kwa ajili ya kupeleka maeneo mengine, Mheshimiwa Waziri, wakati wa kampeni msemaji wa Chama cha Mapinduzi, mwenezi na katibu wa itikadi alikuja hapa Mererani, na moja kati ya maelekezo ambayo aliyaacha kwa serikali ni kuhakikisha kwamba tumetoa zile fedha ambazo tulizitenga milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya ndani ya Ukuta. Kazi hiyo imeendelea, hivi ninavyozungumza na wewe eneo la ujenzi limeshapatikana. Tunategemea kupokea fedha muda wote milioni 200 kutoka serikali kuu kwa maana ya fedha za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini ujenzi wa zahanati hii itakuwa ni zahanati kubwa ambayo ina hadhi ya kituo cha afya, itagharimu zaidi ya milioni 250 na ujenzi wake utaanza muda wowote fedha itakapokuwa imefika. Kwa hiyo kwenye swala la maboresho ya afya ndani ya Ukuta, serikali imeendelea kulizingatia.
Lakini pia uwepo wa minada hii ni hatua muhimu kuhakikisha kuwa bei halisi ya madini ya vito inapatikana kwa njia ya ushindani na njia ya uwazi. Urejeshaji wa madini haya wa minada hii ya madini ya vito ni dhamira ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kusimamia sekta ya madini kwa weledi ili kuhakikisha wananchi wote wananufaika na rasilimali madini. Minada hii inayozinduliwa leo itakuwa ni msingi wa ujenzi wa jukwaa utakaowezesha wawekezaji wa ndani na wa nje kutangaza fursa za sekta ya madini na kuimarisha mahusiano kati ya serikali, wachimbaji na wanunuzi wa madini. Kwa muktadha huo, minada hii itakuwa inaendeshwa kwa njia ya mfumo wa kielektroniki kwa lengo la kuweka uwazi na ushindani, na serikali itaendelea kuimarisha masoko haya ya vito kwa kuendesha minada hii kwa uwazi kupitia mfumo wa kielektroniki uliojengwa kwa ushirikiano wa TMX na Wizara ya Madini na Wizara ya Fedha kupitia soko la bidhaa.